Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu ya Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ninakupa mwendelezo wa ili sakata linalomhusu Paul Christian Makonda kwamba ni wapi hasa halipo, wapi alipo, anafanya nini au nini kimemkuta na kwa nini yupo kimya. Sasa sisi hatulali na wala hatusinzii, tunatafuta taarifa hasa ni wapi alipo Paul Christian Makonda na je, yupo katika hali gani. Lakini kwa taarifa tu za haraka haraka ambazo tumezipata na tumepata baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha wapi hasa alipo Paul Christian Makonda. Na ikumbukwe Paul Christian Makonda ni kwa takriban wiki kadhaa sasa haonekani uraiani. Watu wamekuwa wakiuliza je, nini kinamsibu, je, ana tatizo gani? Wapo wanaozusha kwamba inawezekana Paul Christian Makonda kuwa ni mgonjwa kwa kile ambacho kinahisiwa kwamba amelishwa sumu, kama ambavyo mwenyewe ameshawahi kusema kwamba kuna kundi la watu kama wasiopungua 8 ambao wametumwa ili kumwekea sumu kwa lengo la kutaka kumpoteza. Lakini hizo zote zimekuwa ni tetesi. Lakini kwa huu ukimya ambao unazua hali ya sintofahamu na wasiwasi kwamba ni wapi hasa alipo, je, wale watu waliotumwa kumwekea sumu, je, wamefanikiwa au la hawajafanikiwa? Lakini ni kutoe tu wasiwasi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usiwe na wasiwasi kwa sababu sisi tumefanikiwa kuzipata picha zikimuonyesha Paul Christian Makonda akiwa na viongozi wa UAE, yani United Arab Emirates, yani ambao yenye maskani yake huko Dubai. Kwa hiyo kwa ushahidi wa hizi picha ambazo tumezipata na wewe pengine hapo unaziona, ni kwamba Makonda yu mzima wa afya tele, yupo kwenye shughuli zake za kikazi. Kwa hiyo na hatuna uhakika kama ni kazi zake binafsi au za kiserikali, lakini yupo kwenye shughuli za kikazi na yuko huko Dubai au wenyewe wanaita Uarabuni, kwamba Makonda ni mzima wa afya, anaendelea vyema na yuko huko Dubai. Na ikumbukwe miezi michache iliyopita viongozi wa UAE walikuja mkoani Arusha na wakafanikiwa kufika kwenye eneo la Ngorongoro. Na kama picha mtavyoziona ni kwamba Paul Christian Makonda yuko na viongozi wa Arab Emirates wakiwa kwenye eneo la Ngorongoro, eneo ambalo linadaiwa kuwa lina mgogoro. Sitaki kuingia sana leo huko, lakini ni eneo ambalo linadaiwa kuwa na mgogoro na viongozi wa vyama vya upinzani hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, wakiongozwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wamekuwa wakilipigia sana kelele ili eneo la Ngorongoro na kudai kwamba wamepewa Waarabu, Waarabu wamebinafsishwa hilo eneo la Ngorongoro. Lakini sio mada ambayo imenileta leo hii hapa na sitaki kuizungumzia sana, lakini ifahamike tu kwamba Makonda yu mzima wa afya, na anaendelea na shughuli zake za kawaida za kila siku. Na hawa Waarabu ambao wanaonekana yuko nao ni wale Waarabu waliotembelea mradi mkubwa wa maji wa Ngorongoro miezi michache iliyopita. Na nikupitisha tu kwenye mradi huo mkubwa wa maji unaotekelezwa baina ya Tanzania na Dubai inayoongozwa na Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, mtawala wa Dubai na makamu wa rais wa miliki za Kiarabu yani UAE, ukiwa na malengo ya kuchimba visima virefu 37. Sasa unasema hivi, leo tunakuja kuwaambia kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yani sasa hii nakusomea taarifa ambayo Profesa Makonda alisoma siku hiyo ya wakiwa Ngorongoro, ambapo walikuwa wanakabidhi huo mradi wanafanya uzinduzi wa huo mradi wa visima. Unaona? Anasema leo tunakuja kuwaambia kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanadiplomasia namba 1, mkuu wa nchi yetu na rais wetu, ametujengea mahusiano mazuri na nchi za Falme za Kiarabu, na sisi wana Ngorongoro tumeanza kuyaona matunda hayo, ikiwa ni ndoto na shauku ya makamu wa rais na shauku ya makamu wa rais Sheikh Mahmoud bin Rashid Al Maktoum. Haya amesema Paul Christian Makonda. Makonda akaendelea kwa kusema hadi sasa jumla ya visima 18 vimeshachimbwa kwenye vijiji mbalimbali na 12 vimeshakamilika na wananchi wameanza kunufaika na huduma ya maji. Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Paul Christian Makonda wakati anazindua huu mradi wa maji ambao unatekelezwa huko Ngorongoro. Sasa nikutoe tu wasiwasi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV kwamba Paul Christian Makonda ni mzima wa afya na anaendelea na shughuli zake za kawaida za kila siku, lakini wakati huu yupo nje ya nchi, yani yupo huko Dubai akiendelea na shughuli za kawaida, ambapo amefanikiwa kuonana na viongozi wa hii falme za Kiarabu ambapo wanapatikana huko Dubai. Kwa hiyo ni kutoe tu wasiwasi kwamba msiwe na wasiwasi, Paul Christian Makonda ni mzima, anaendelea vyema, ila tu sasa hivi yuko nje na utawala wake wa kawaida wa eneo la Arusha, la mkoa wa Arusha. Kwa hiyo yupo kwenye utekelezaji wake wa majukumu mengine, lakini sasa hivi hayupo Arusha, yupo nje ya Arusha, na pengine hayo majukumu yake anayotekeleza sasa pengine hayamlazimu kuonekana mara kwa mara. Kwa hiyo amekuwa katika utekelezaji wa majukumu hayo akiwa katika hali ya ukimya. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kwamba Paul Christian Makonda ni mzima, lakini kumekuwa na fununu nyingi nyingi bana kwamba sawa, inawezekana yuko kwenye majukumu mengine, lakini hali yake ya kiafya ni dhaifu hali, na kusema sawa yuko Dubai lakini yupo kwenye matibabu. Umeona? Sasa wanaosema hivyo wengi hawana ushahidi kama mimi ambavyo nimekuwekea picha hapa kwamba Makonda yupo kwenye majukumu yake ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo wanaosema Makonda ni yuko kwenye matibabu na nini, wanatakiwa waje na vithibitisho za kusema kwamba ni kweli yupo kwenye matibabu. Lakini mimi nimekuwekea ushahidi hapo kuonyesha Paul Christian Makonda yupo katika utimamu wake wa kimwili na wa kiakili na anaendelea na majukumu yake. Sasa na ikumbukwe, tunaita ni watu wanaopingana naye au mahasimu wake wa kisiasa wengi wanatamani lolote baya limkute Paul Christian Makonda, wakiongozwa na dada yetu Mange Kimambi, ambaye yeye anasema anatamani maombi yake au maombi yao yajibiwe haraka na Mwenyezi Mungu. Yani wanamaanisha na akaandika hapa kama vile Mungu alivyowajibu kwa Dr. John Pombe Magufuli, basi Mungu pia awajibu kwa Paul Christian Makonda. Yeye anamuitaga Bashite. Umeona? Sasa ni swala la muda kwamba na imani ndani ya muda mfupi ujao Paul Christian Makonda atarejea kwenye shughuli zake za kawaida na kila kitu kitakuwa sawa sawia. Kwa hiyo nikusii tu uendelee kukaa karibu na sisi, kwa kuwa tutakuwa tukiendelea kukuhabarisha na kukupa updates za hapa na pale kuhusiana na kinachoendelea kumuhusu Paul Christian Makonda. Lakini pia bila kusahau kuna baadhi ya watu wanadai alipo Paul Christian Makonda na sisi tuko naye. Umeona? Yaani kuna watu wamesema wao zikifika siku 30 hawajamuona Paul Christian Makonda wataandamana kwenda kudai waonyeshwe alipo Paul Christian Makonda. Kwa hiyo hawa ni Watanzania wenye tunaita wenye mahaba dhidi ya viongozi wao. Kwa hiyo wanadai ukipita muda bila kupata majibu ya kueleweka kwamba ni wapi alipo Christian Makonda, basi wao wataweza kuandamana kwenda kudai waambiwe ukweli kuhusu alipo Paul Christian Makonda. Kwa hiyo ni kusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie wengi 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 na zaidi, ili kila mtu awe na nafasi ya kupata hizi updates ambazo wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV unazipata kutokea kwetu, basi na wengine wazipate ili kila mtu azidi kuhabarika na kupata taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie Wengi wengi na wengi zaidi, ili kila mtu awe amepata taarifa za ukweli na uhakika na kwa wakati mwafaka. Karibu sana.